Mtazamaji wa Maximum TV, karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunawatangaza ndugu zetu wote ambao wanapitia mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu yote ambayo kila siku wanakuwa wanapitia. Mtazamaji, nimekuja nyumbani kwa Happy ambapo hapa anaishi Happy pamoja na wadogo zake. Ni sehemu ile ile ambayo tulikuwa tumemuona mara ya kwanza akiwa anaishi hapa, ambapo ndo pale pale tulipokuwa tumempambania akapapata, na ndo maisha yale yale ambayo anaendelea nayo. Wakati nimefika hapa nimekuta nani Happy akiwa anaendelea endelea na masuala yake ya nyumbani, kuweka mazingira, watoto na nini, kukunja kunja nguo na kila kitu. Kwa hiyo tukawa tumemsurprise kwa sababu tukumwambia kama tunakuja. So Happy huyu hapa. Happy, mambo vipi?
Safi, shikamoo.
Marhaba, mzima?
Mzima za kwako?
Safi, mbona kinyonge hivi?
Hamna. Kawaida.
Siku hizi unafanya diet au?
Kwani?
Naona kama mwili umepungua fulani hivi.
Hapana.
Sio kwamba ni diet. Sasa imekuwaje mwili upungue?
Kupungua na kuongezeka kawaida. Kupungua na kuongezeka kawaida.
Kwani una stress gani zinazofanya upungue? Maana hatujaonana kama miezi miwili eh?
Hamna mbona.
Nini ambacho kimekufanya upungue?
Kawaida tu.
Au ulishawahi kuumwa hapa katikati?
Hapana, sijawahi kuumwa.
Una shida gani hasa? Kwa sababu mimi sijakuzoea ukiwa hivi, ingawa mwili mnene sio mzuri, lakini ni kama ni mkono umepungua hivi.
Kupungua imepungua kidogo.
Tuambie basi sababu au stress za maisha.
Majukumu tu wapi na wapi.
Na una timu kubwa na ukizingatia unapambana peke yako, kwa hiyo kupungua ni lazima. Sawa, na nataka nijue maendeleo yenu kwa jumla toka ambapo tumeonana mara ya mwisho mpaka leo hii, mnaendeleaje kwa ujumla?
Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri
Kila kitu kipo poa na kazi zako zinaendelea kama kawaida?
kabisa. Siku mbili ndo sijaingia.
Kwa leo hii siku nzima ulikuwepo hapa?
Basi Jumapili.
Yaani mimi nimetime jioni nikijua kwamba huyu ndo mida yake anarudi kazini, unajua.
Jumapili hatuingiage.
Kwa kesho Jumatatu kama kawaida.
Of course.
Na unafanya kazi pale pale? Sawa, nataka uniambie Happy alikuja huku nani? Tina alikuja huku leo?
Ndio.
Na alikuja huku?
Eh, alikuja.
Alikuwa na issue gani?
Issue alikuwa nayo ni ile ile tu aliyokuambia wewe. Alikuja kunijulisha na mimi.
Okay. Sawa, wewe unajua chochote kuhusiana na huyu mwanaume ambaye sasa hivi amempata, ambaye anataka amuoe, na ndo huyu ambaye aliniambia kwamba sijui anataka alete barua ya uchumba pale nyumbani?
Eh, najua.
Kwa hiyo kumbe hata wewe unafahamu.
Ndio.
Na wewe ukapitisha kwamba huyu aje nyumbani.
Nilisema sitaingilia tena kuhusu kile. Ila kama mwenyewe kalizia. Sawa.
Haya, tuambie, ulimuona huyu mwanaume?
Ndio, nimemwona.
Alikuja hapa nyumbani?
Ndio.
Sawa. Tina aliniambia ni kama wiki sasa imepita toka amejuana na huyo mtu. Na alikuja hapa akajitambulisha na kila kitu, na alikukuta wewe, wewe ndio ukampigia simu yeye aje hapa. Hem, tusimulie jinsi ambavyo ilikuwa, jinsi ulivyomuona yule mtu mpaka leo.
Alipofika hapo aliulizia kwanza mpaka akafika hapa akanisalimia, nikamsalimia. Na akaanza kuniuliza, nikamwambia mimi ndo mdogo wake. Ndo akajitambulisha, nikampokea, akasema anataka kuja kumuoa Kili. Mimi nikamwambia, mimi nikaisikia tu sawa. Akaniambia atajipanga tena siku nyingine atakuja mara alete barua ya uchumba. Nikamwambia sawa, karibu. Akaniambia, mimi kwanza nikamwambia, aliniuliza kwanza dada yako yuko wapi? Nikamwambia yupo kwa kaka. Akaambia maana anakujua, anasema mwenyewe. Kwa hiyo ndo akasema atajitafuta tafuta aje kwako.
Okay, so siku hiyo alivyokuja hapa alielekezwa na nani alikwambia?
Sasa sijajua ila anasema alielekeza tu na mtu.
Okay, mpaka akafika hapa.
Ndio.
Na ulipomuona ulimuona ni mtu aina gani, ana sifa gani hasa?
Mimi kwangu nilivyomwangalia nimemwangalia tu ni mkarimu kidogo.
Kwa ni mtu mkarimu.
Sawa. Tina aliniambia alivyokuja hapa alikukuta wewe. Then wewe ndo ukampigia simu akaja akaonana siku hiyo hiyo. Wakazungumza. Ni kweli hicho alichosema?
Ndio.
Ilikuwaje?
Mimi nilimpigia tu simu, kuna mgeni wako, ndo akaja hapa tukazungumza. Ndo mama akasema hivyo na hivyo, muuliza akasema ndio.
So yule mgeni alisema amekuja kumuoa.
Ama sasa sijui kuja yeye mwenyewe ndo anachodai hivyo. Kwa hiyo mimi sasa hivi simuingilii kwa chochote.
So nataka kulinganisha kati alichoniambia Tina na wewe ili tuthibitishie kwamba hichi kitu kitakuwa kina ukweli ama ikoje. Kwa sababu Tina alichoniambia ni kwamba yule mgeni alikuja hapa, akafika, aliulizia ulizia mpaka akapajua kwenu. Alipofika ndo Tina akaja, akaongea kwamba yeye amekuja kwa nia njema, anataka amuoe Tina, na nyinyi mkafurahi, mkapitisha hilo. Na nimeambiwa, Tina aliniambia pia kutokana na kwamba yule mtu anaonyesha yuko serious, hata pia baadhi ya vitu vingine anaendelea kuhudumia kila siku.
Zaidi anatuleteaga, tuongee tu uongo.
Kwa kumbe mnakulaga hela sana.
Analeta. Kwani kuleta zaidi analetaga.
Sana sana kwa analetea nini?
Azaba akaja na unga, akatugea hela hivyo. Ila mimi kwenye masuala hayo sasa hivi ya ndoa siwezi muingilia tena, yeye ndio chaguo lake na siwezi kumkataza.
Lakini kwa jinsi unavyomuona yule jamaa unahisi atakuwa sahihi kwake kumuoa kabisa katulia ama ni matamanio?
Kwa kumuona kwa muonekano wa nje, ukimwangalia katulia, ila sijajua ndani.
Kitabia.
Sijajua.
So mimi sasa kama kaka mtu ambaye ndo nakwenda kupokea barua ya uchumba, unanishauri nini? Nipokee ama nisipokee?
Sapo changamoto.
Kwa nini sasa?
Yeye ndio mwenye maamuzi, yeye ndio mwenye maamuzi. Mimi sasa
Sasa wewe si ndo unanishauri mimi, mimi si ndo naenda kupokea barua? Kwa jinsi ulivyomuona, unajua Happy wewe sio mbea au vipi? Kama mtu mbaya unasema ah, huyu bro hapana, huyu ndio, huyu tufanye hivi, huyu sio hivi. Wewe kwa upande wako tumpe yes, tumpe no?
ukimwangalia anaonekana tu ni mtaratibu, ila sijui kwa ndani. Pokeeni, ni maamuzi yake, ataka kuolewa.
So mimi nipokee barua.
Pokea.
Tuijibu.
Maana tukikataa tutaambiwa tunamzuia. Pokea.
Sawa. So yule jamaa aliambiwa anakuja. Analeta hiyo barua. Imeshapita wiki sasa. Toka Tina ameondoka, ananiambia anakuja anakuja. Nini kinachoendelea mpaka sasa hivi?
Alisema mimi aliniambia hivyo anakuja. Sasa hapo sijui bado mwenyewe ndo anajichanga au bado anatafuta mwenyewe ili aje. Na sasa akija sasa atakwambia, yote tutaangalia kama ndio au hapana.
Sawa. Na wewe kukaa hata mara moja kukaa ukamshauri ndugu yako kwamba ah, dada, kulikuwa kuna ulazima gani wa kuolewa haraka haraka? Umetoka huku juzi kwenye kupigwa matukio ya mwanaume akataka hadi auze nyumba yenu. Leo hii pia umerudi tena huku unaleta mwanaume. Hautulii, yani mwezi mmoja wa pili umeshapata mtu mpya. Haukukaa naye labda kuongea naye hichi kitu?
Kwa sasa hivi kweli sijaongea naye, kwa sababu ningeongea naye ningeonekana tena nafanyaje? Namshauri na namfuatilia au nampangia dadangu cha kufanya. Kwa hiyo sitamfuatilia mtu kama nilivyoongea mara ya kwanza. Sitamfuatilia mtu na sitaongea naye. Kwa hiyo ni maamuzi yake binafsi, nitamwacha.
Na wewe misimamo yako ndio ile ile kwamba Happy yupo kwa ajili ya watoto na familia yake, kuolewa no.
Amna, nitaolewa Mungu akinijalia, kwa sababu watoto siwezi kuwalea. Siku zote wakaa nikakaa na mimi, huyo Rose labda kuna muda babake atamtaka, kila mtu hapo ana babake. Au mwisho wa siku atakuwa na mimi nitaolewa Mungu akinijalia hivyo.
Sasa hivi una miaka 20 ngapi?
21.
Miaka 21. Na unalea watoto wanne. Wanne watano. Na Christopher watano inakuwa au ngapi?
Na Christopher anakuwa wanne.
Ah, wanakuwa wanne. Kwa ujumla mpo watano. Unapambana mwenyewe mtoto wa miaka 21. Na umeanza kulea ukiwa na miaka mingapi?
Na miaka 17.
17. Umeanza kuwalea dogo zako na dada yako jumla, maana na huyu pia ni mtoto wako. Maana yeye hafanyi chochote, wewe unalipia chumba, vyakula, unaenda kupambana huko, si ndio? Si ndio?
Ndio.
Sawa. So mimi namsubiria huyo jamaa aje.
Na akishakuja tuone anakujaje, kwa sababu nilimpigia simu pia Tina akaniambia kwamba jamaa yuko anajipanga, sijui kuna ndugu yake anamsubiria ili ikiwezekana waje nyumbani wakiwa kamili, kwa sababu kuja peke yake naona kama vile sijui haijakaa vizuri, anatamani kuja na watu, si ndio? Waje. Na mimi nimesema sawa, kwa sababu ndoa bwana ni kitu chema, si ndio? Na mimi nimelipokea, nimeridhika nalo, kwa hiyo nimekubali aje huyo mtu, tukae naye, tuzungumze naye, tuone kama ataridhika naye basi amchukue. Na nadhani umemwona Tina jinsi ambavyo amependeza.
Nimemwona.
Ikoje kwanza, elezea watu ujue kwamba kwangu sio pa kitoto, nafungiwa ndani mpaka unabadilika. Ikoje?
Kanenepa, mama kalizika, kang'aa. Mashallah.
Rangi mpya. Umeona ngozi inavyowaka hivi? Au kupenda kutamani kuwa kama yeye?
Hapana.
Kwa nini upendi uzuri wewe?
Napenda mimi najikubali tu nilivyo, nishazoea.
Lakini ulivyomuona dada yako, si unaona jinsi alivyopendeza?
Kapendeza yeye.
Hana hata alama ya chunusi. Anakaa ndani tu, anakula, analala.
Ndio mimi mtu kazoea jamani.
Miezi miwili nimekaa naye nyumbani kwangu. Kwa hiyo alivyokuja tu ghafla bwana kamuona, ndo hayo mambo. Si ndio? Kama ukipewa nafasi ya kumshauri hapa, kwa sababu kumshauri moja kwa moja hivi kwako imekuwa ni ngumu, unatamani kumshauri nini dada?
Mimi ndani ya moyo wangu kusema kweli nilikuwa sishauri aolewe na wala sikimbie ndoa, ila kahitaji mwenyewe. Nikumwombea Mwenyezi Mungu akiingia kwenye ndoa yake adumu, awe kanasema kama kajifunza makosa yake asiyarudie hivyo.
Lakini kwa jinsi ambavyo nimekaa naye ndani ya hii miezi miwili, kuna mabadiliko yote nayaona ya Tina?
Mabadiliko hapo kidogo katulia.
Kweli? Akija huku mtaani kwenu huku hana mapepe mapepe kama ya mwanzo.
Kutembea ipo ila sio ile.
Kapunguza punguza kidogo. Ameanza kujithamini, hataki kukimbia kimbia hivi kupigwa pigwa jua masaa yote. Na kingine ni kipi?
Yaani hivyo sasa tumekuwa ma best friends kabisa.
Mnaongea vizuri sasa. Anajitambua sasa hivi. Mwanzoni kwa nilikuwa mwivi kabisa.
Mwanzo dakika mbili, dakika mbili, dakika mbili, dakika mbili hivi.
So kwa upande wako ukipata nafasi ya kumshauri, unamshauri asiolewe.
Ndani ya mwangu mimi yani kuolewa ilitakiwa avumilie tu. Ila ndani mwake mwenyewe kahitaji, ila mimi sitampangia tena, maana nilimpangia makosa nikaonekana namfuatilia. Ila sasa hivi nimejiweka kushoto.
Haya, hatimaye Tina ameshakuja, nimempigia simu katoka kwake. Sasa hivi ndo amefika hapa. Katoka kuzurura, sijui katoka kwake. So amefika hapa. Kwa hiyo si ngoja tuzungumze na Tina pia. Epi kashatoa ya kwake. Sema ipi inabidi kamwili kameisha by the way. Ukimcheki hapo unaona shingo nyama zimeisha, uso nyama zimeisha, mabega hayo yashaanza kuchomoka, sijui kazima aka. Oh, unaumwa au?
Naumwa.
Hospitali umeenda?
Nimeenda.
Umepima?
Ndiyo nimepima.
Wamekupa majibu gani? Hem, nenda kapime. Nenda kapime.
Nimepima. Sasa nikapime nini?
Kapime vipimo vyote.
Aka.
Damu umepima?
Ai, mimi najiamini. Mimi au kama baada amna kaza baada ya miezi miwili naendaga kupimaga.
Achana na soda ya kujiamini.
Swali.
Nenda kapime.
Nimepima jamani. Au unataka tuende?
Wewe unajiamini kwenye kitu gani hivi?
Amna, najiamini kwa sababu nimepima hapa kila baada ya miezi mitatu nimepima.
Sababu inakufanya kila baada ya miezi mitatu unapima ni ipi?
Naendaga tu, tulikuwa tunaendaga mimi na rafiki zangu hivi wawili.
Hivi unazungumza kuwa una matukio alafu ukawa unapima kila mwezi, kila baada ya miezi mitatu.
Ama tunaendaga, yani tunaendaga tu kwa sababu kitu cha kijinga tunapoendaga kwa ni kitu cha kijinga. Kwa hiyo yani
Kitu gani cha kijinga? Tusimulie kidogo. Yaani nini ambacho kinawafanya mpaka muamue kila baada ya miezi mitatu muende mkapime?
Amna, inaweza kuwa labda mmoja sababu mimi nataka niende kwenda kupima hivyo yani. Kwa hiyo nampeleka labda mmoja, tukifika kule tunajishauri. Tujaribuni, yani hivyo yani.
Ushakumpeleka Tina?
Tushapeleka tukapima wote.
Mshauri na yeye anaenda kupima.
Tushaendaga na tukapima wote, tulienda watatu.
Sawa, mtazamaji, maoni ya Happy angemshauri dada yake asiolewe. Dada ameniambia kwamba mwanaume anakuja muda sio mrefu, na jana nilimpigia simu akasema kwamba Jamaa ndo anajipanga na anasubiria subiria baadhi ya ndugu zake hata wale watatu na mshenga wao waweze kuja nyumbani walete barua. Ngoja tupige story na Tina tujue nini kinachoendelea juu ya yale mahusiano yake, kwa sababu imekuwa muda mrefu na Tina ndo amefika sasa hivi, ni kama lisali moja nyuma nimetoka kumpigia simu kwamba tumekuja, kwa hiyo njoo nyumbani huku, katoka kwake huko kaja hapa. Kwa hiyo tuko naye hapa, ngoja tuzungumze naye sasa hivi tujue hiyo ndoa ipo ama haipo. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.